Hapa nipo na mwenye nyumba sehemu ambapo marehemu Emma alikuwa anaishi. Heshima yako mzee wangu.
Asante, habari za kwako?
Nzuri tu, pole kwanza na msiba.
Asante sana, karibuni.
Okay. Ukiwa kama baba mwenye nyumba unamuelezeaje marehemu Emma?
Marehemu alikuwa ni kijana mzuri, alikuwa ni kijana mcheshi. Kwa mara zote katika kipindi cha uhai wake alivyokuwa anakuja kumsalimia babake hapa, na mimi pia alikuwa anakuja kunjulia hali. Ni kijana ambaye ni mtu wa watu kwa ujumla, kwa sababu hata kwenye kuugua kwake watu wengi walikuwa wanafika. Hii ni kuonyesha kwamba alikuwa anaishi na wenzake vizuri katika fani yake ya usanii. Kwa hiyo ni kijana alikuwa mtu mzuri sana.
Okay, marehemu Emma ni mmoja kati ya madancers ambao wamefanya kazi na wasanii wakubwa. Ni wasanii wapi ambao kipindi anaumwa walifika mpaka umauti unamkuta?
Kuna AliKiba, Timbulo na Msami.
Okay. Madansa, yeye ni dansa na amefanya kazi na wasanii wakubwa, lakini mpaka umauti unamkuta kipindi anaumwa, kumekuwa na tafrani ya matibabu yake. Ukiwa sasa kama mwenye nyumba, ukiwa kama mpenzi wa tasnia hii ya sanaa, una wito gani sasa kwa wapenzi wa sanaa?
Wapenzi wa sanaa, kwanza napenda kuelezea washikamane. Washikamane, kwa nini ninaposema washikamane? Kwa mfano kunapotokea jambo labda la ugonjwa, si msiba tu. Kunapotokea jambo la ugonjwa washirikiane. Kushirikiana kwa maana kwenda kumjulia hali. Unajua kwenda kuzika si lazima ukachimbe kaburi au si lazima ukatie mchanga kwenye kaburi, lakini kule kuhudhuria tu pia ni moja ya mazishi. Kwa hiyo hata kwenda kumjulia hali nani msanii mwenzenu pia ni moja ya kumfariji kwamba fulani amekuja, fulani amekuja, na yeye anapata moyo, hata kama ni maradhi au maumivu yanampungukia kwa sababu fulani kaja kuniona, fulani kaja kuniona. Hiki ni kitu ambacho kinatia faraja kwa kweli kwenye familia na hata yule mwenyewe mhusika.
Habari yako?
Safi.
Wewe na marehemu Emma mna uhusiano gani?
Mimi mke wa mjomba wake Emma.
Manake shangazi. Unamzungumziaje marehemu Emma?
Alikuwa mtu mzuri, mtu wa watu. Kama ulivyoona, kama ulikuwepo kwenye mazishi yake, watu walimuitika. Ndio hivyo.
Na kipi kikubwa ambacho utakikumbuka hasa kwa marehemu?
Takumbuka vingi sababu nilikuwepo naye toka kabla hajaanza kuumwa mpaka anaumwa mpaka hivi anakufa. Kwa kila kitu nitakumbuka kwake.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao mpaka anaumwa na umauti unamkuta ulikuwepo naye. Na Emma ni mmoja kati ya madansa ambao umefanya kazi na wasanii wakubwa.
Ndio.
Ni wasanii wapi kipindi anaumwa mpaka umauti unamkuta ambao walikuwa wanakuja kumtazama? Hata madansa pia.
Kwa madansa wenzie ni wengi sana walikuwa wanakuja. Ila wasanii mimi sometimes kwa sababu na sikai hapa na kwangu. Huwa naambiwa tu kwamba Msami bwana alikuja, kwa sababu kuna kipindi walivyokujaga Shilawadu walimpigia simu Timbulo. Yeye hakutaka kufanyaje? Kuongea kwenye nini? Kwa sababu mimi nikitaka kumsaidia mtu mmoja anavyosema, kutaka kumsaidia mtu hawezi kujitangaza. Siku ile baada ya kuondoka wale, kesho yake akaja akamuona Emma akaongea naye. Na baada ya hapo pia alikuwa anawasiliana kwa kuhusu kama msaada mdogo mdogo, nashukuru alikuwa anasaidia.
Kwa hiyo wasanii ambao wamefika pamoja na madansa ni Msami, AliKiba pamoja na Timbulo.
Ila siku hiyo pia Emma alikuwa kazidiwa, alipelekwa hospitali kule. Akatia anarudi, huyo dereva bajaji alikuwa anamrudisha, alikutana na Queen Darleen alitoka hapo kwao. Ndo akamuelezea bwana nilipeleka kina Emma, akamwambia Emma nimetoka sasa hivi kumpeleka hospitali na kupeleke, ndo Darleen akaenda kumuona kule. Ila hapa hakuja. Alienda kumuona kule kwenye alipokuwa anaumwa tayari, wakaongea, karudi. Kwa hiyo kama masuala mengine alikuwa anawasiliana na Emma naye mwenyewe mimi sijui.
Kwa hiyo Queen Darleen naye ni mmoja kati ya watu ambao walimuona marehemu wakati anaumwa.
Muona yeye mwenyewe alishangaa kwa sababu alivyokuwa anasikia Emma anaumwa hakujua kama hali ile, alikuwa anajua anaumwa labda jua kama malaria kawaida, lakini aliyomkuta naye mwenyewe alilia.
Na kwenye mazishi leo,
Leo nisiongee uongo, sijaona. Ila jana alikuwepo AliKiba.
jana alikuwa.
Alikuja AliKiba, tuseme na familia yake, sababu mamake pia naye alikuja usiku.
Okay, sasa marehemu Emma mpaka umauti unamkuta ni mpaka matibabu yake haya pia yamekuwa ya utata sana, namaanisha kiuchumi. Ukiwa kama shangazi umefiwa na mtu wako wa karibu ni dansa, na madansa hali yao ya uchumi mpaka naye pia inamkuta imekuwa ya utata. Una wito gani sasa kwa wapenzi wa tasnia hii ya udansi pamoja na mziki?
Muhimu kushikamana, na pia wanatakiwa wawekeane kikundi cha kusaidiana. Kwamba ukapata matatizo sio mpaka aende akaombe msaada. Msaada anaweza kaomba ikiwa mshajisaidia sana afu baadaye mkahitaji msaada zaidi. Lakini wao bado walikuwa hawana kile kikundi cha kusaidiana.
Mpaka ile mtu anaumwa aanze kuchanga 100, 200, 100, 200 apeleke hospitali. Imeisha hii tena achange tena 100, 200 hivyo. Kwa hiyo wanatakiwa waweke kikundi cha kushikamana kwamba tuna tatizo bwana, huyu mwenzetu tumchangie hii hapa. Sema kiukweli tunashukuru Mungu wamejitahidi. Kwenye msiba wamejitahidi, tumeona ushirikiano wao.
Asante.
Haya.